Kwa mfano ile management imesema imemchukua msanii mwingine, na nitasema hiyo Jumatano ijayo na nitakwambia madhara yake, kwa sababu Mungu amenipa mahesabu ya siku zake atakazofifishwa, siku atakayofifishwa na siku atakaporudi tena. Na anahit, anatembea. Kwa nini? Kwa sababu hii nchi watu hawafahamu. Kuna watu ambao ukiingia nao mkataba wanakufanya unakuwa maarufu ndani ya wiki moja. Miezi miwili unaanza kuingiza pesa ndefu sana, lakini huna jina. Sio unaelewa ninachokisema? Jina ni la kwao. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu GOODLUCK aliingia management na mtu ambaye hajaokoka, hana Mungu anayemtumikia. Ndio maana alikuja walishindana. Na hii ndio kinachowaponza wasanii wengi wa nyimbo za Injili. Yaani wanataka wafanye usanii na huku wanataka aitwe minister. You can never be artist and a minister at the same time. Yaani huwezi kuwa mtumishi na msanii. Haipo. Sasa hivi waimbaji wanataka wao wasanii na wao watumishi wa Mungu. Haipo, haipo. Hii sio kwake yetu, kwa sababu ukiangalia reformation kubwa anayotaka kuifanya, anataka atoke kwenye usanii aje awe mtumishi wa Mungu. Sasa that reformation it costs a lot. Atapitia ukata wa kifedha, ata influence. Can I tell you something?
Yes.
It takes a lot of time to build a brand. Umeona hiki kinachoendelea sasa hivi ni upepo. Umaarufu sio upepo. Umaarufu wote unaoendana na upepo, upepo utafanya nini? Utapita. Kabla ya hapa tulikuwa na issue ya mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja. Imepita haijapita? Imepita. Kwa kama umaarufu wako utaendana na upepo, unaenda. Kwa baada ya hapa sasa, ana nini ambacho kitalazimisha Tanzania endelee kumtazama na kumwamini?
Okay.
Ukipokea cha mtu unafunga ndoa. Watalaka wengi hawaaminiwi.
Nzito hii hapo. Ngumu kuimeza.
Ni ngumu.
Tuichakate kidogo.
Yeah. Kwa hiyo watalaka wengi hawaaminiwi. Kwa nini haaminiwi? Kwamba anaweza karudiana. Sio kama nani anachokisema. Kwa hiyo ana kazi. Ndio maana kile alichokifanya ni kuuaminisha umma. Mimi sio wa namna ile, nimebadilisha mwelekeo. Nimechange direction. Kwa kama mimi kama mtumishi wa Mungu sasa ninaomba taifa limpokee GOODLUCK. Lisiuchukulie ule udhaifu aliouonesha. Mtu anaweza akakosea, lakini akigundua akasema nimemsikia Mungu tena, tunampa nafasi. Biblia inasema mwenye haki ajapoanguka mara saba atainuka tena. Lakini ajue anaporudi sasa hivi asirudi kutafuta management, kwa sababu hamna management iliyookoka. Management ni biashara. Kwa anataka kumtumikia Mungu arudi madhabahuni. Na tumjue babake wa kiroho.
Nilikuwa nakuja huko. Asante. Nashukuru tumefikia pazuri sana. Unatupa chakula ngumu kidogo leo ambao kuimeng'enya.
Yeah, of course.
Roho Mungu atuongoze. Pastor, I mean Apostle, nikirejea pale ulichokizungumza, nimepata vitu vitatu viwili. Cha kwanza ni wakati ambao Mungu ameamua kujidhihirisha kupitia GOZBERT, kama nitakuwa ni sahihi. Lakini cha pili ni kwamba GOZBERT ametambua kwamba hakuwa sahihi.
Ndio. Kizuri sana.
Sasa anakuja kutengeneza upya na Mungu. Cha tatu, katika kutambua kwamba hakuwa sahihi, anakuja kutengeneza upya, na umesema Tanzania tumpokee. Kachoma mpaka zawadi ambazo alipewa na watumishi wa Mungu ambao hawakuwa sehemu ya management yake. Kwa mantiki hiyo, kama kweli anataka kutengeneza na Mungu, basi hizi zawadi pia hazikuwa za kimungu vile vile.
Ni sahihi. Kwa sababu ukisema hazikuwa za kimungu, unajua hii dunia, Biblia inasema sio wote wanaosema Bwana Bwana watakaoona ufalme wa Mungu. Na hiyo ni kwa sababu lazima ujue kwamba hii dunia ina Mungu wake. Kuna Mungu wa dunia hii anaitwa Ibilisi. Kwa mtu anaposema ninamwabudu Mungu, lazima muulize Mungu yupi? Mungu.
Huyu wa wachawi na washirikina, anayesimamia washirikina, Mungu yupi? Na ndio maana utaona anasema vile vitu nilivyovipokea kwenye madhabahu ile hailingani na Mungu huyu ninayemtumikia.
Amen. Nasema natamani sana tusimame kwenye msingi huo huo. Vile vitu nilivyovipokea kwenye madhabahu ile ya Nabii Mkuu GeorDavie haviendani na Mungu
Sawa, ninayemtumikia.
Okay. Ni Mungu yupi anayemtumikia GOODLUCK GOZBERT na yupi huu wa GeorDavie kwa sasa?
Sasa hajasema, lakini amesema kwa ishara. Amesema zawadi ile tangia nimeipokea vimetokea kwa vitu wa vyote vimetokea. That is okay. Kwa hiyo yeye ninachotaka ujue hapo kwamba kuna Mungu wawili. Kwa kitakachofanya sasa Goodluck akapokelewe ni mpaka atakapoona huyu Mungu anayesema amesema naye. Si jambo la leo. Nikwambie kwa mfano, watu wanaoamini katika imani za kishetani, Freemason. Freemason ana namna ya kutangaza Freemason wao. Kwa mfano, anaweza akatoka mmoja akasema nimeamua kuacha imani ya kishetani ya Freemason au ya yoyote ile. Vile anavyosema nimeacha, watu wengi wanakuwa interested. Ilikuwaje kwaje? Ile wanavyotaka kusema ninajua jua ilikuwaje kwaje, ilikuwaje kwaje, ndio wanavyozidi kuieneza hiyo imani
Kwa wakati mwingine tunatangaza imani nyingine kwa kuzikataa.
kwa kuzikataa. Kwa hiyo sasa hivi akija akisema mimi Mungu nayemtumikia, tusifanye haraka. Mimi nasema tumpokee ili tumsikilize na tumtazame.
Tusifanye haraka kumwamini Gozbert.
Ndio. Na tusifanye haraka pia kumwamini tuliyefikiri yuko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu hawa wote ni watumishi wa Mungu. Unajua mimi Mungu amenipa kinywa cha kusema kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Yule ni baba yetu, tunampenda. Lakini huyu ni mtumishi wa Mungu kwenye uimbaji. Listen, nikisema Goodluck ni mtumishi wa Mungu, I mean what I say. Lakini kuna mahali alichepuka. Alipomaliza pale kuimba kwaya, alipoona asikiki, ametoa albamu nyingi haziendi mjini, kwa ndo ikabidi sasa aangalie utaratibu unatokaje. Hapo nafikiri ndio uchenga kona kona zilipoanzia. Mimi nafikiri wewe mchungaji wa kwenye kwaya yao hakumwambia sina imani kama alimwambia kaimbe kwenye fiesta.
Ina maana baba wa kiroho alikokuwa akiabudu awali.
Yes. Kwa hiyo tujipe muda, tumpokee, tumpe muda, kwa sababu ni muda wa matengenezo. Nimesema hata kama ni kurudisha jina lake, it is not one day. It is not one day. It takes time. It takes time. Hii unaona, kwa sababu hii issue mimi nikwambie ukweli, imeanza kuwa vital sana tangia tarehe 25 nilipoisema. Nimeona redio nyingi zinazungumza, vyombo vingi vya habari online vinazungumza kuanzia tarehe 25 niliposema, kwa sababu nilisema tarehe 25 nikaiachia tarehe 25 ile ile. Goodluck yuko wapi? Goodluck yuko wapi? Ni kama kusema bilionea Sheila yuko wapi? Umeshanielewa? Jumatano nitawaambia yuko wapi. Unajua niko na exclusive kwa ajili ya taifa. Nataka kuwasaidia vijana wanaotaka kufanya mambo haraka haraka. Pa, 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 pa. Kama mizuka, kama mapepo, kama mizimu fulani hivi. Hamna vitu kama hivyo. Life is a process. Life is a process. So let us give him a time. Tumpe muda. Tumpe muda. Ni mtumishi wa Mungu yule. Mungu ana watu wengi. Na akiamua kabisa kujizatiti akasema kweli yote bila kuweka kona yoyote, ataponya waimbaji wengi sana. Asifiche kitu. Bado ile interview haijawa na uwazi. Kwani alipewa gari peke yake?
Amen. Si peke yake.
Alipewa na pesa. Pesa atachoma?
Milioni 2.
Hawezi kuchoma pesa, azirudishe na pesa. Atafute azirudishe.
Kama kuna uwezekano wa kuirejesha pesa, haikuwa busara zaidi kurejesha gari?
Okay. Unajua gari kwa nini? Okay, ilikuwa inawezekana.
Lakini urahisi wa kurudisha pesa na gari ni tofauti.
Walikuwa sahihi kuichoma moto.
Gari inaweza kushinda matumizi, lakini pesa haiwezi kushinda matumizi, kwa sababu gari inatumia pesa, lakini pesa haitumii gari. Kwa kurudisha gari ni rahisi kuliko pesa. Kwa bado unagundua kwamba kuna vitu vingi vinavyohitaji reformation ambavyo anapaswa kuvitengeneza. Ndio maana nimesema hili jambo linahitaji muda. Inamtaka endelee kukaa na Mungu zaidi, kuendelea kurudi kwenye mstari zaidi, lakini Mungu pia ampe ramani. Sasa anasimamaje? Na tayari ameanza fellowship.
Yeah.
Kwa unakuta vitu vyote it is in a very short time of period.
Asante. Nilikuwa nakuja hapo kwamba kipindi ambacho
Sinakusaidia. Nakusaidia ili usipate tabu.
Amina, Roho wa Bwana amekuongoza, nashukuru.
Yeah, nakusaidia ndio.
Nilikuwa nakuja hapa kwamba nimependa umesema tumpe muda GOODLUCK GOZBERT. Interview yake ni moja ya interview ina trend sana Tanzania na Afrika Mashariki kwa sasa. Watu wamependa kwamba GOODLUCK GOZBERT amefunguka mengi sana. Sijui niseme ni bahati mbaya, ni bahati nzuri.
Watu sio wamependa, sogeza mic hapo.
Nakuja kwenye swali.
Watu hawajapenda, ngoja kwanza, ngoja tuisaishe hii kwanza.
Asante. Sawa.
Watu sio kwamba wamependa, hawajapenda. Dunia imejaa watu waongo na wanafiki. Mmoja, watu wanataka waone alivyofulia, watu wanataka waone alivyochoka, watu wanataka waone alivyoharibikiwa,
Waone yaliyomsibu.
walione yaliyomsibu, lakini mara papu ametokelezea, ameshine.
Okay.
Yeah. So that is a wonder to people.
Kwa hiyo wamekuwa surprised.
Wamekuwa surprised.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo. Kipindi ambacho anafanya reformation, as you said, anataka kutengeneza na Mungu. Ndo wakati huo huo jana kaachia wimbo. Wakati huo huo katangaza ministry ya kwake. Watu wengi wanasema ni kama alichoma gari kuandaa mioyo ya watu watege sikio, kwa sababu akina Apostle Fadhili walisema Goodluck yuko wapi, kapita na njia hiyo ili sasa tumzungumzie Gozbert. Unadhani unamwamini kama umesema unamwamini kama mtumishi wa Mungu kabisa, si msanii, mtumishi wa Mungu.
Ndio. Yeah.
Ni njia sahihi hii?
Ndio. Ni mtumishi wa Mungu ambaye aligeuka kuwa msanii, akawa mfanya biashara, na sasa hivi anarudi kwenye kumtumikia Mungu.
Naam, kwa sasa. Sasa kufanya vitu vyote hivi kwa wakati mmoja within a short period of time, unadhani sahihi sana? Haiwapi nguvu hawa sasa wa kimataifa wanaamini hii ilikuwa ni kiki?
Tusiseme usahihi, tuzungumzie mahesabu.
Tunarudi pale pale kwenye muda.
No, hayo ni mahesabu.
Timing.
Yes, kwamba okay, nimepotea kwa muda mrefu, how do I come back?
Nichome gari ya mtumishi GEODAVIE.
Inachoma gari. Nikichoma gari, Tanzania nzima itasikika.
Alafu hapo nitasimama nizungumze.
No. Baada ya hapo, yes, nitasimama nizungumze. Nikishazungumza naachia wimbo. Nikiachia wimbo nitatangaza mwelekeo.
Kwa ilikuwa ni planned hii.
That one is planned. Hamna kitu cha bahati mbaya. Huwezi kukaa miaka miwili mitatu offline. Unafanya vitu havieleweki, alafu uje utokelezee bila mpango. Utakuwa mwenda wazimu. Kile ni kichwa. Listen. GOODLUCK is a smart guy. It's not like petty cash something like petty petty someone. No, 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 no. GOODLUCK is the smartest guy. Ana Mungu ndio, but also he is the smartest guy. So this one you have done is a smart move. Watu wa intelijensia watanielewa. Kwenye intelijensia kuna kitu naitwa spine doctor. Spine, wherever, wherever. But kuna kwenye intelijensia tunasema ikitokea kwamba Mheshimiwa Rais amechafuliwa kwenye kitu cha kweli, yani kweli kazingua, afu kachafuliwa, lazima mtengeneze tukio lingine kufuta lile tukio la kwanza.
Kufuta.
Kwa kuchoma gari inafuta madhambi ya nyuma. Ile ni collection.
Nazungumzia.
That is mathematics. Kwa sababu yule ni mtu wa watu. Ndio maana naona watu wanamjadili. Na nyie hapa mmekuja kunihoji hapa ili tumjadili.
Amen.
Kwa sababu ni mtu wa watu.
Na tuijue kweli kupitia kwa mtumishi wa Mungu.
Yes, na tuijue kweli ya Mungu kupitia yeye kama mfano, kwa sababu yeye ni jina tayari. Namba mbili, ameitumia kama source of business. Nafikiri pale kuna viewers ngapi? Kama laki
2 na 3 kama
kwa content aliyoisema pale na kwa ule muda is a lot of money. Kwa hiyo kwanza inakuja kuboost uchumi wake ambao ulikuwa umepotea kwa muda.
economic.
Hallelujah.
Mathematics.
Si angeweka TikTok, akaweka YouTube. Kule kwa kadu na ministry yake.
Kwenye account ya ministry, Kwa anaitangaza pia ministry.
Kwa anaitangaza ministry yake, anatangaza msimamo wake. Sasa Tanzania mfahamu yeye ni nani. Kaachia wimbo. Na wimbo aliouachia unaendana na alichokisema na anakotaka kuelekea.
So sio kiki, ni plan.
Hiyo ni plan.
Mathematics.
Ukisema ni kiki ni mtu ambaye hana plan. Kiki is not a plan. Kiki mtu upepo. Lakini that one is a smart. Na ndio maana unaona, yani listen, everything is happening is a plan.
Okay.
Is a plan. And I knew that it will happen like this. Ndio maana nakwambia I'm gonna to say aliye replace nafasi yake. Yes. Mimi niwauliza swali, mnajua Shila yuko wapi? Mtumishi wa Mungu Prophet Shila yuko wapi? Nitawaambia yuko wapi.
Mimi nadhani mwahidi ndugu mtazamaji wangu hapa kwamba Jumatano hii Mungu atujalie neema na kibali cha kufika kwenye mentorship sehemu ambao naamini Jumatano ni mentorship, sio? Ndio nafanya mentorship program. Naamini tutakuwa hapo.